Jina lake. Hivyo ndugu zangu, mtakapoingia katika kumsifu Bwana, tumsifu Bwana katika roho na kweli. Mumchezee Bwana kwa heshima ya utukufu wa jina lake. Kwa kweli ibada hii utakapoikamilisha, ukirudi nyumbani, urudi ukiwa umeimarika katika maisha ya kiroho na baraka za Bwana zitembee pamoja nawe. Siweze kuwa na maumivu ya namna yoyote. Roho wa upendo atawale ndani mwenu. Mnapotoka msalimiane na kubusiana kwa heshima ya utukufu wa jina la Bwana. Mungu awabariki. Na wakati huo ninamkaribisha mchungaji wangu Lukumai aweze kuifungua ibada hii.
Hebu simama mahali ulipo, kila mmoja mwambie jirani yako kuna utukufu mahali hapa. Geukie tena mwingine mwambie kuna utukufu wa Bwana mahali hapa. Nasikia miujiza ambayo hujawahi kusikia. Jehova anaenda kuonekana katika maisha yako. Kuna neema ya ajabu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako hutatoka kama ulivyoingia. Mwambie tena, umeingia na matatizo, utaondoka bila matatizo. Umeingia na madeni, utaondoka ukiwa bila madeni. Umeingia unaumwa, utaondoka mzima. Umeingia umeonewa, utaondoka uwe ni shujaa. Sema amen. Inua mikono yako juu. Kama kuna kikwazo chochote kinachotuzuia kukutana na wewe leo, tunakiondoa katika jina la Yesu. Kila roho inayonizuia nisikuabudu katika roho na kweli, leo naiondoa kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kutana na moyo wangu, maana pasipo wewe mimi siwezi lolote. Ee Bwana Yesu, ninakuinulia mikono juu, ninakupazia sauti yangu, kwa sababu wewe ni uzima wangu. Ee Bwana Yesu, onekana kwenye ibada ya leo. Roho Mtakatifu, tembea kwa ishara, tembea kwa miujiza, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama kuna maumivu yoyote, yaondoke kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Shetani tunakuamuru, achia, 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 achia. Bwana makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako leo lazima kieleweke. Mwambie tena leo lazima kieleweke. Nataka kutangaza ile faili yako iliyofichwa leo inafichuliwa kwa jina la Yesu. Nataka kutangaza yeyote aliyekuwa na kuzuia leo atakufisha, atakupisha tena kwa jina la Yesu Kristo. Leo kinateketea kwa jina la Yesu Kristo. Leo kinateketea kwa jina la Yesu. Jamani, mwambie jirani yako nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi.
Nipe nafasi.
Nenda kwa watu watano, waambie leo ni leo, lazima Bwana ashuke katikati yetu. Leo ni leo, lazima Bwana ashuke katikati yetu. Piga Bwana makofi. Hey! Sema amen. Sema Askofu wetu Dr. Gertrude Rwakatare. Wangapi wamemiss, wamemiss, wamemiss? Wangapi wamemiss? Mgeukie jirani yako mwambie umemiss kweli. Kama ni kweli, naomba umpe busu la juu. Hebu mpe Bwana makofi wakati unamkaribisha askofu.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Nzuri, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani. Nzuri, katika utakatifu wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Tusome tena Yeremia 29, soma kuanzia ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na mabinti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huku wala msipungue. Mstari wa 7, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi nanyi mtapata amani. Mungu alibariki neno hili. Bwana pewe sifa. Taifa letu linaingia katika kipindi kikubwa cha uamuzi wa miaka 5 ijayo. Wakati huu kama wacha Mungu hatutakiwi tuwe washabiki. Kama wacha Mungu inatakiwa tupige magoti kuomba kwa ajili ya taifa letu. Kuna mambo yako unayoyapenda, hayo ni yako, hatukuingilii. Lakini unapokuwa nyumbani mwa Bwana ni maombi tu. Haleluya! Nyumbani mwa Bwana kila mtu anatakiwa aombe kwa ajili ya taifa letu. Omba kwa ajili ya viongozi wetu. Maana tukitakia Tanzania amani, ndivyo na sisi tutaishi kwa utulivu, ndivyo na sisi tutaishi kwa amani. Yaani pasipo utulivu hakuna amani. Pasipo mambo kuwa sawa hakuwezi kujenga nyumba. Utajengaje nyumba? Mahali ambapo kuna vurugu utaweza kujenga nyumba? Utaweza kuoa mke? Ndoa inakalika, watu wanahama, watu wanaenda nchi nyingine, watu wanakuwa hivi na hivi. Lakini sisi kama watu wa Mungu tuna macho ya rohoni, tunapiga magoti, tunamlilia Mungu wetu. Mungu leta amani. Mungu kumbuka Tanzania. Mungu inua Tanzania. Mungu tupe utulivu. Mungu tuendelee kuwa na amani. Mungu tusaidie. Mtu wa Mungu kazi yake kulia, mtu wa Mungu kazi yake kuomba, mtu wa Mungu kazi yake kuinua taifa, kuinua Watanzania wote. Naambiwa kabla ya mambo yote wanataka dua na sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya viongozi wote, kwa ajili ya utulivu katika taifa, kwa ajili ya umoja na mshikamano. Jamani, tusitengane kwa sababu ya itikadi. Sisi haya mambo yatapita kwa miezi miwili tu, tutabaki tena tu kwa Tanzania. Kwa hivyo tushikamane kama watu wanaoenda mbinguni. Duniani sio kwetu, sisi ni wapitaji. Haleluya! Wenyeji wetu ni mbinguni. Kila mtu aombe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na unapoomba unaimba, mimi ni mgeni dunia napita, najitafutia raha ya Tuombe kwa ajili ya taifa letu.
Mimi naenda mbinguni. Mimi naenda mbinguni. Mimi naenda.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe baba yangu, ubarikiwe mama yangu, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Katika jina la Yesu, tusaidie Bwana Yesu kushikamana Bwana, Mungu wa mbinguni, tukapendane kama Tanzania, tukailinde amani yetu Bwana. Roho Mtakatifu simamia, ulinde amani yetu katika nchi yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kinyume ya kila maroho yote yanayoinuka kinyume cha amani yetu, katika jina la Yesu tunapinga kila kazi za adui shetani katika kuharibu amani ya Tanzania. Tunanyamazisha kimya kila elimu ijiruayo kinyume cha neno lako, kinyume cha amani ya Tanzania yetu, katika jina la Yesu. Kila wakoo wanaopotosha ili nchi yetu isiwe na amani, tunabatilisha maneno yao katika jina la Yesu. Tunafuta kila makusudi yao, hayatafanikiwa, kila mipango yao haitafanikiwa.
Tafute jirani muombe. Amen. Kama hakuna mbele yako, mweke wa nyuma yako, muombe wa nyuma yako, lakini muombeane. Kemea, kemea. Baba, katika jina la Yesu tunasimama kinyume na kila aina ya mateso, kila aina ya maumivu, kila aina ya vifungo vya shetani.
Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda na kila aina ya vifungo katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na kila kazi ya adui shetani, kila roho za mateso, roho za magonjwa, kila roho za mikosi, kila vifungo vya adui katika jina la Yesu.
Achilia, achilia katika jina la Yesu. Toka shetani, toka toka kwa giza, toka kwenye giza, toka kwenye uchawi, toka kwa jina la Yesu.
Ninakemea kila mateso ya kila namna katika jina la Yesu.
Achilia, achilia, achilia amani, achilia uponyaji, achilia uponyaji katika jina la Yesu.
Achia katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu za Bwana juu ya watu wa Bwana asubuhi ya leo.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka Simba wa Yuda, shuka Mwana wa Mungu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Simba wa Yuda, shuka Simba wa Yuda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila vifungo ndani yao tunaviamuru vikawaachilie, vikawaachilie vifungo vya kila namna, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mikosi katika jina la Yesu. Achia kila mateso, kila mateso ndani ya mioyo yao, magonjwa pandikizi, kila mateso, panda la uchungu, panda la vifungo katika jina la Yesu.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka Simba wa Yuda, Mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Shuka
Shetani, achilia, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia mioyo yao, achilia kazi zao, achilia ndoa zao, achilia biashara zao, achilia nyumba zao, achilia watoto wao katika jina la Yesu.
shuka bariki, achilia uzima, achilia uponyaji, achilia achilia
Bwana ukasema kwamba mkono wa
Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Shetani ameapa, nasema shetani kama simba ungurumaye anatafuta mtu aliyeokoka mmeze, na yuko amemwaga majaribu, na yuko amemwaga mishale kama moto. Wengi wanachomwa na magonjwa, wengi wanachomwa na shida, wengi na mateso, wengi na kukataliwa, wengi na kuonewa tu, wengi na kudharauliwa, wengi na mahangaiko. Lazima tuombe kwa ajili ya roho zetu. Lengo la shetani ni kuondoa macho yako mbinguni, ni kuondoa macho yako msalabani, uangalie mateso ya dunia. Lazima tukatae mateso yake yakija, ng'ang'ana, simama imara na Yesu, ng'ang'ania msalaba, ng'ang'ania Kristo. Kama kwetu ni Mungu.
Hallelujah.
Usiangalie majaribu, usiangalie kushindwa, usiangalie taabu, mwangalie Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Yeye ni mwanzo na aliyemaliza imani yako.
Amen. Hallelujah.
Mwangalie Yesu Kristo. Majaribu mengi, jipeni moyo, Mungu ameushinda ulimwengu. Tutaimba kwa furaha tukifika mbinguni, tutaimba kwa furaha tukifika mbinguni. Simama imara, utashinda.
Ukidumu kwake Yesu utashinda.
Simama imara, utashinda. Ukidumu kwake Yesu utashinda.
Kanisa tusimame, tutashinda. Tukidumu kwake Yesu tutashinda.
Simama imara, tutashinda. Ukidumu kwake Yesu tutashinda.
Wamama tusimame, tutashinda. Tukidumu kwake Yesu tutashinda.
Simama imara, tutashinda. Ukidumu kwake Yesu tutashinda.
Tafakari maisha yako ya kiroho katika jina la Yesu.
Bwana, asante Bwana,
Katika jina la Yesu
Naililia roho
katika
Kristo,
yangu,
jina la Yesu.
Bwana, tunasogea mbele zako,
naililia maisha yangu, nalilia Mungu,
Jehova,
tunakulilia Mungu
mwingie mbinguni,
tembea, tembea Bwana,
kwa ajili ya maisha yetu.
tendea muujiza,
Bwana,
katika jina la Yesu,
tendea ishara
tumepoteza kiu ya maombi,
tutembelee Bwana.
katika jina la Yesu.
tumepoteza hamu ya neno lako Bwana Yesu.
Shuka Roho Mtakatifu.
Adui amekamata mioyo yetu, nyosha mkono wako Bwana, ukaponye roho zetu,
Masakaya, tutembelee Bwana.
Jina la Yesu.
ukaponye maisha yetu Bwana.
Bwana tunakuhitaji.
Adui ameshambulia maisha yetu ya kiroho, amekamata fahamu zetu.
Maana bila wewe sisi hatuwezi. Nyosha mkono wako Bwana.
Tumekuwa watu wa kuipenda dunia, kupenda anasa, kupenda vitu vya ulimwengu huu ambavyo havina faida.
Imani yetu imechoka. Bwana, tupe kusonga mbele. Bwana, tupe kuinuka tena. Ninakutumainia wewe. Ee Bwana Yesu, niongezee imani. Imani ya kuomba, imani ya kusoma neno, imani ya kuhudhuria ibada. Ee Bwana Yesu, safari imesonga, lakini wewe ni njia ya kweli. Nimekufuata Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu Bwana, nami ukinigusa ninakuwa. Gusa Baba, gusa, gusa, gusa moyo wangu siku ya leo, gusa, gusa, gusa moyo
Kwa kupitia simu zao, kwa kutuma jumbe mbaya za matusi, kuvunja moyo, maneno ya kashfa na kadhalika. Lakini wewe mpendwa mtu wa Mungu, tumia simu yako kutia watu moyo, kufariji, kuombea wagonjwa, kukumbusha watu ibada. Simu yako ikafanyike baraka ya kuleta watu waje kwa Yesu, watu walijue neno la Mungu, na Mungu wangu wa mbinguni atakubariki sana. Amen.
Roho wake awe pamoja nanyi, mzidi kutunga nyimbo za kumkuta mtu wake. Asante sana mama, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Mama Kibona, ukimaliza ibada nifuate na kukupa 200,000. Wimbo ni mzuri jamani, si ndio? Yaani simu imekuwa ni tatizo katika familia, katika ndoa, katika maofisi. Hata ukienda katika ofisi zingine wanasema ukiingia tu zima simu yako. Bwana apewe sifa. Simu lengo lake ni kurahisisha mawasiliano, lakini sio kuharibu. Bwana sifiwe sana. Kwa hivyo tuzitumie kwa heshima, maana huu ni ufumbuzi Mungu ameruhusu ili tuweze kuwasiliana kwa urahisi zaidi. Bwana sifiwe sana. Hatuwezi kubadilisha Biblia kwa ajili yako wewe. Yaani tubadilishe kabisa maandiko kwa sababu atakasirika, haitakiwi. Kwa ukiona neno halikuhusu unaliacha, kama linakuhusu unajirekebisha, unakaa sawa, basi tunaendelea. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali pia tunaleta waimbaji mbalimbali, tunawalika marafiki wanakuja kuimba. Sasa wakiimba, wakihubiri, tunasema katika utoaji sadaka kwa furaha au kuthibitisha neno kweli, ili neno mimi na mimi ninaliunga mkono. Unakuja kutoa sadaka yako, usimpe mtu mkononi, weka kwenye kikapu. Sawa jamani, weka kwenye chombo cha sadaka, ndiyo heshima. Ukimpa huyu mtu kwanza unamharibia flow ya Roho Mtakatifu. Anakuja tena anakuangalia wewe 10,000, asante, anaangalia huko 5,000, yaani sasa anaangalia hela, yaani ile mtiririko wa Roho Mtakatifu unauharibu. Hatutaki kuharibu mtiririko wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Kwanza lengo letu ni kumpa Mungu, wala sio kumpa mtu. Hatumpi mtu, tunampa Mungu zile sadaka. Bwana asifiwe sana. Wengine wanafikiri wengine wezi, akiweka kwenye kikapu atachukua hela. Sio hivyo. Hawa waimbaji tunawaalika kwa makusudi, na wakija wakiimba lazima watoke na bahasha. Sasa sisi tunaangalia pengine kapata 20,000 kwenye hiyo kikapu chake, tunaongezea na zingine kusudi aondoke afurahi. Tukimwalika anakuja tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuaminiane nyumbani mwa Bwana, lazima tupendane nyumbani mwa Bwana. Mimi ndo mama yenu, lazima niwarekebishe. Mimi ndo mama yenu, lazima niwaambie. Haleluya! Lengo ni tuingie mbinguni, lengo ni kila mtu afurahi. Tumetoka na makwazo mitaani, uingie kanisani tena ukwazike jamani, au mtu akukwaze si mbaya jamani. Bwana Yesu apewe sifa.
Karibuni Tanga. Amen.
Asante. Bwana apewe sifa. Wakati tukianza huduma ndio wachungaji wa mwanzo mwanzo, Mchungaji Blandina, mimi na Mchungaji Rusi yule wa Kimara. Bwana asifiwe sana. Amen.
Nikajifunza mambo ya uza kinywaji, usafi kinywa na bibi afya. Basi nikaja hapa kwa mama, nikamwambia mama, mimi na riziki yangu nimeomba pale, lakini sehemu ambayo nilikuwa nakaa sio. Akasema utapata mafanikio. Akanishika, akaombea vile vyeti. Nikaenda sehemu kuomba makazi. Kufika tu pale nikafanikiwa, nikapata kazi. Nilipopata kazi akaniambia wewe utakuwa msimamizi wa hiyo ofisi, utasimamia ambao wanafanya kazi ya kampuni. Kutoka hapo Mungu akaninyanyua, akaniambia wewe na wewe siwezi kufanya kazi hapa. Hiyo kampuni ikafa siku kama miaka 4. Basi pale yule mwenye akaniambia haiwezekani, wewe lazima ukae na sisi kama manispaa, tutakuajiri kama bibi afya. Basi nikaendelea kumshukuru Mungu. Kuna wimbo mmoja ambaye kuna nini anaitwa, yaani kuna majaribu kama ikitokea, yaani kama ukifanikiwa na majaribu yanakuja mengi, ndugu watakutenda na familia na nini. Sasa hapo nikaanza mafanikio, nikawa tayari ni kiongozi pale. Shetani akajiinua akasema, sasa hapa umeshapata hivyo, wewe subiri, nitakufanyia hivi. Lakini kama ukiwa na maombi wewe mtu wa Mungu, ukiwa na akiba, usitegemee mchungaji, usitegemee ushirika yoyote, yaani utegemee binafsi. Mungu atakusimamia kama hata wewe huwezi, atakusimamia. Mwenzangu yeye akawa anasali kwa mume wangu. Shetani akajiinua akasema mimi naumwa. Barua akawa amesimamisha. Maana kuumwa, akasema mimi nasali kwa mama, siwezi kuondoka kama naona sali huko. Nikasali hapo, nikasema nikaja mchungaji akamwambia Lukumai, naomba nikuje mume wangu anaumwa, akasema lete nguo zake. Akaziombea, akaziombea, nikaenda kumpa. Basi shetani tena akazidi kujiinua. Tukampeleka hospitali usiku huo huo, nikaenda pale Kilwa Road. Kufika pale akaniambia, huyu mama umemchelewesha, kwa nini msimpeleke hospitali? Wakambeba, wakampeleka hospitali Muhimbili, kumlaza. Wamemlaza pale, wamekaa kama siku tatu, wakaniambia hii Pasaka mama hamna manani huduma. Kwa hiyo sasa naomba tuende nyumbani. Nikamwambia Mungu, sasa mimi sina msaada, nimewambia ndugu zake hawajanielewa. Ikabidi niwaambie kazini. Kazini wakasema sisi mama tumejitoa kwa ajili ya majukumu zote, tutasaidia baba mpaka atafanikiwe. Sasa ikafikia mwisho, sasa nikaona haiwezekani, naomba ruhusa mimi niende kwa ndugu zake tukutane Mwanza. Kabisa tukasafiri, wakatupa ndege, tukaondoka Mwanza. Fika Mwanza tatizo likanitokea, akaniambia bwana, wewe ni peke yako, huna mwingine, huna nini, ulimwengu unajikiji. Bwana Yesu, wewe ulisimama pale kwa Wayahudi walikushtaki na wewe pia waliwapa mkate, waliwapa nini. Sasa Mungu, niko peke yangu, nisimamie. Nikapiga simu kwa Yohana ambaye anapiga simu, anapiga picha hapa. Nikamwambia Mungu, kiongozi wa hapa wa Mwanza simjui, ambaye Mlima Moto. Ananiambia nipigie simu, tuko Geita. Mwenzangu anakata roho, sina mtu, ndugu zake wa mwanamume wako nje, niko mwenyewe tu na mume wangu, sina jinsi, namnyanyua nampeleka sehemu zote, kila sehemu, yani mpaka usiku. Nikamwambia mama, naomba uje lale na mimi kwa sababu mwenzangu anakata roho sasa, sina jinsi. Akaniambia mama, muombe Mungu wako atakusaidia. Nikamwambia, nikasema Mungu nishike mkono. Basi tukaondoka hapo Mwanza tukaenda Geita ambayo ni kwao. Kwenda kwao pale tumefika siku ya Jumapili asubuhi. Basi tumefika hapo akafariki, tukazika. Wakasema bwana, sisi hatuwezi kuzika, wewe ni Mkristo umeokoka, hatuwezi kuzika kanisa letu la AIC, tafuta kanisa lako, nyinyi mmebadilisha dini. Basi nikapiga simu kwa Yohana, nikamwambia bwana, nitafutie mchungaji yote huko ambaye ameokoka. Ikabidi nikamwomba mtu ambaye ameokoka, kanisa lake ikabidi tukazika.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ndugu, naombeni sana kama mpo, msimame na neno la Mungu peke yenu, sababu mnaweza mkaenda sehemu hamna mtu yote, hata nani ndugu yako yoyote kutia moyo, wewe ni Yesu tu. Angalia, usiseme kwamba labda mtegemee mchungaji ataniombea, wewe mwenyewe. Lakini Mungu alionekana pale, kazika salama, nimerudi salama. Mungu awabariki. Natoa sadaka ya shukrani.
Asante. Rafael, nimetokea Kigamboni, nimekuja kutoa shukurani zangu na ushuhuda wangu. Nimepitia mengi mno makubwa, sijawahi kufika hapa hata siku moja, lakini kupitia redio ya Praise Power akiwemo mama Mheshimiwa Gertrude pamoja na wachungaji wengine wote ambao hata usiku huu wa leo nimekesha nao kama Brighton, Noah Lukumai na wengine wengi, siwezi kuwataja wote. Nimeteseka mpaka nikaona basi nimefika mwisho. Kuanzia mwaka 2004 mpaka leo na nimeshindwa, lakini nilipofika mwaka huu mwezi wa kwanza niliamua kujiunga na hiyo redio ya Praise Power, nikakesha, Mungu akanisaidia nikapata kitu kidogo tu.
Niko Temeke, lakini niko Alikiai. Leo napenda kutoa ushuhuda wangu. Mwaka jana mnamo mwezi wa 9 niligunduliwa nina TB ya mapafu. Pafu moja hili lote lilikuwa limeharibika na kipande hiki kidogo. Niliendelea na matibabu katika hospitali ya Regency bila kupata matumaini, na nilitumia gharama kubwa kama 700,000. Lakini ipo siku moja wakati naomba na maombi ya Praise Power, nikapata neno kwamba niendelee kumtumainia Mungu. Niliatendi tena katika hospitali ya Temeke na kugundulika pia nina tatizo kwenye makohozi. Kwa hiyo nikawa na TB upande wa pafu na kwenye makohozi. Nilianza zile dawa kwa muda wa miezi 6 kwa uaminifu wa kuzidi. Sikuwa na mtu wa kunihudumia kwa sababu yule binti ilibidi aatendi katika masomo yake ya diploma nzuri, lakini namshukuru Mungu aliniinulia mwanangu wa kiume ambaye alishughulika na mimi mpaka dakika ya mwisho. Nilikuwa nikimwombea Mungu ambariki. Jamani, katika kupita kwangu huko baada ya kupona, Mungu alitenda miujiza. Nilianza kuona miujiza ya ajabu ambayo sikutarajia kuiona. Niliweza kuweza kupanda ndege kusafiri. Pia niliweza kutendewa muujiza wa kupokea gari ambalo mimi sikutarajia. Ni suzuki Subaru ya milioni 13. Mama anaposema tupokee magari katika ulimwengu wa roho, ni kweli inawezekana. Sasa wakati gari hilo mwanangu analitoa bandarini, akaniambia mama, hebu njoo tutest gari. Wakati nimefika katika lile gari, nimeshazoea kupewa lifti. Nikafungua mlango wa nyuma, baba akasema mama, usifungue mlango wa nyuma, hili gari ni la kwako, njoo kaa Lakini bado atafanya tena mtihani wake ili aweze kuendelea na masomo yake ya TZ. Napenda.
Wakati tukianza huduma ndio wachungaji wa mwanzo mwanzo, Mchungaji Blandina, mimi na Mchungaji Rusi yule wa Kimara. Bwana asifiwe sana. Amen. Na rafiki yangu mwingine Evelyn, Evelyn yuko? Njoo, njoo. Njoo nisalimie, njoo salimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa sifahamu kama ningesimama mbele yenu, lakini namshukuru Mungu kwamba amenileta mbele yenu. Bwana asifiwe sana. Nimebarikiwa sana ndani ya ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naishi mbali kidogo, labda niseme nje ya nchi, lakini mdogo wangu anakaa hapa kwenye kontena lekundu. Kwa hiyo kila nikifika huwa nafikia kwake na huwa naabudu hapa. Hapa kweli pana mambo na matendo makuu sana ya Bwana. Jamani, mchungaji labda tulianza naye pale Kinondoni pia Assemblies of God. Hata mwenzangu namuona amepanda juu sana. Hata mimi kule niliko huwa injili inaendelea kama hapa. Sasa tuna miaka 3 kanisa letu huwa tunakuja kule Karatu, tunasaidia kujenga hostel ya watoto yatima. Hata mwaka huu tulikuja kama watu 20. Kwa hiyo injili inapoendelea huku nyumbani, hata huko pia tunaendelea, muendelee tu kutuombea. Mungu abariki sana.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio nimeanza nao huduma. Huyu dada Evelyn alikuwa mkurugenzi wa VETA. Wakati ndio tumeanza, huyu ndio alianzisha. Bwana asifiwe sana. Akaenda Uingereza kusoma, akarudi. Sasa naona mwenzangu ndio kazamia kimoja Ulaya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefurahi kukuona. Amina. Asante. Bwana asifiwe. Tukianza huduma ndio wachungaji wa mwanzo mwanzo, Mchungaji Blandina, mimi na Mchungaji Rusi yule wa Kimara. Bwana asifiwe sana. Amen. Na rafiki yangu mwingine Evelyn, Evelyn yuko? Njoo, njoo. Njoo nisalimie, njoo salimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa sifahamu kama ningesimama mbele yenu, lakini namshukuru Mungu kwamba amenileta mbele yenu. Bwana asifiwe sana. Nimebarikiwa sana ndani ya ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naishi mbali kidogo, labda niseme nje ya nchi, lakini mdogo wangu anakaa hapa kwenye kontena lekundu. Kwa hiyo kila nikifika huwa nafikia kwake na huwa naabudu hapa. Hapa kweli pana mambo na matendo makuu sana ya Bwana. Jamani, mchungaji labda tulianza naye pale Kinondoni pia Assemblies of God. Hata mwenzangu namuona amepanda juu sana. Hata mimi kule niliko huwa injili inaendelea kama hapa. Sasa tuna miaka 3 kanisa letu huwa tunakuja kule Karatu, tunasaidia kujenga hostel ya watoto yatima. Hata mwaka huu tulikuja kama watu 20. Kwa hiyo injili inapoendelea huku nyumbani, hata huko pia tunaendelea, muendelee tu kutuombea. Mungu abariki sana.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio nimeanza nao huduma. Huyu dada Evelyn alikuwa mkurugenzi wa VETA. Wakati ndio tumeanza, huyu ndio Amina. Leo tunamwita Mungu aondoe madeni. Leo tunamwita Mungu atusaidie kulipa madeni. Imetosha. Maana akopaye ni mtumwa wa yeye akopeshaye. Kwa hivyo leo lazima tukusaidie ili madeni yaondoke, tukupe mbegu ya mtaji ili ukaanze biashara yako. Haleluya! Leo ni siku ya kutengeneza pesa zako. Tunakufundisha namna ya kutengeneza pesa zako. Usinyanyasike tena, watu wasikufungie mlango tena, watu wasikudharau tena. Leo ni siku maalum, tunamwita Bwana ashuke atusaidie madeni yaondoke katika jina la Yesu. Tutasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa ni mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie watoto wangu wawili kuwa watumwa wake. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una nini? Kitu gani nyumbani mwako? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Ikawa ilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta hayo ulipe deni lako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukiliitia jina lako Mungu wa mbinguni. Tuko mbele zako tukikulilia wewe Bwana wa mabwana. Fedha na dhahabu ni mali yako, lakini tuko mbele yako tumekwama. Mungu, tuko mbele yako tumeshindwa. Tunaomba shuka katikati yetu. Mungu, shuka utusaidie. Tia nguvu mikono iliyolegea, tia nguvu miguu iliyolegea. Katika jina la Yesu tupe mpenyo, katika jina la Yesu tupe njia pasipo njia, katika jina la Yesu tengeneza mpango ili tuweze kutoka. Mungu, asante kwa sababu Yesu alitulipia madeni. Asante Mungu, na hayo madeni yatalipwa. Mungu, tunaweka yote mikononi mwako kwa matarajio makuu. Masikio yetu yako wazi kusikia, macho yetu yako tayari kuona makuu yako, midomo yetu iko tayari kukushuhudia Mungu wa mbinguni. Tenda Bwana, tenda, tenda muujiza kwa mama yule, kwa baba yule, tenda ishara tukuone, tujue katikati yetu kuna Mungu. Utuokoe Mungu na madeni. Namweka mmoja mmoja mwenye kilio mikononi mwako. Leo ni siku ya kumfuta machozi, leo ni siku ya kumkumbatia na kumwambia usiogope. Leo ni siku ya kumvusha kwenye shida. Namweka kila mmoja mikononi mwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu katende. Wote tuseme amen. Amen. Bwana apewe sifa. Naongea na mtu aliyekwama, naongea na mtu mwenye deni, naongea na mtu aliyeshindwa, naongea na mtu mwenye kilio. Dar es Salaam hii kila nyumba ina kilio. Kilio chenyewe sio msiba wa kufiwa, lakini kilio chenyewe Ya deni ndogo tu, mama moja nyumba yake shilingi 100, lakini alikopa akashindwa kurudisha milioni 5, amekwama. Si kwamba alikuwa harudishi, alikuwa anarudisha, anarejesha, lakini baadaye akakwama, milioni 5 ikamshinda. Wakaanza kutangaza kutakuwa na mnada Jumamosi, mnada wa nyumba ya mtu fulani. Watu wanafurahia, watu wanachekelea. Unajua majirani wanafurahia wengine, si kila mtu analia na wewe unapolia. Wapo watu wanachekelea, wanasema yes, afadhali ndio akome kupitia kuvaa mavitenge. Jamani, kweli mimi nadhani ungesikitika, mimi nadhani ungelia, lakini kwa kweli nyumba zinauzwa, lakini kwa kweli magari yanauzwa kwa bei ya kutupwa. Wengine wanatelekeza hati zao, wengine wanatelekeza kadi zao za magari, wameshindwa kulipa madeni. Lakini sisi kama watu wa Mungu twende kwa nani? Sisi tutabanana hapa hapa madhabahuni, sisi tutabanana hapa hapa kwa Mungu wetu. Katika kila shida yetu hatujui waganga, katika shida zetu sisi tunajua kukimbilia kwa Mungu. Mama huyu mcha Mungu alipobanwa na madeni akakumbuka kuna mtu wa Mungu, akakimbia kwa Elisha akasema, mtumishi wa Mungu nisaidie, mtumishi wa Mungu nihurumie. Katika shida yako mkumbuke Mungu, katika tabu yako yuko Mungu anayejibu, yuko Mungu anayefanya njia pasipo njia, yuko Mungu anayetoa mpenyo kwa watu wake, yuko Mungu anayefuta machozi ya watoto wake. Mlilie Mungu. Mama yule akakumbuka kuna Mungu. Mungu huyu anakaa kwa nani? Kwa mtumishi wa Mungu. Akasema, mtumishi wa Mungu, wajue kwamba mume wangu alikuwa ni mtumishi wako, anamtumikia Mungu, ulimuona akiingia na kutoka, na sasa anayemdai wakati yeye amekufa, anataka kuuza wanangu wawili, wanangu wa kiume wawili wanauzwa sababu nimeshindwa kulipa deni. Mtumishi wa Mungu akawaza, mtumishi wa Mungu akaomba, mtumishi wa Mungu akamlilia Bwana. Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu hulilia Bwana kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu hukesha kwa ajili yako. Watumishi wa Mungu ni baba zako wa kiroho. Watumishi wa Mungu ni mama zako wa kiroho. Mtumishi wa Mungu anaweza kukupenda kuliko mama mzazi. Mtumishi wa Mungu anaweza kukuhurumia kuliko mama mzazi. Watumishi wa Mungu tuko mbele yako. Katika madeni yako tuambie, katika madeni yako lia. Mungu aweze kutupa maarifa. Mungu atafanya njia pasipo njia kwa ajili yako. Mungu atatupa mawazo ya kukutoa. Mungu atatupa mpenyo wa kuweza kukutoa katika shida. Sema katika jaribu liko jibu. Kuna mlango, na mlango huu utafunguka mbele yako. Na kuna mlango ukifunguka mbele yako. Naona mlango ukifunguka mbele yako. Naona mlango ukifunguka mbele yako. Wewe sio mkiwa, wewe sio mtu wa kujikunyata, wewe sio mtu wa kulia peke yako. Lia na kanisa lako. Jiji kama hili, nani ana haja na mtu? Kila mtu na mke wake anaendesha gari kufika nyumbani, wanakula na vitoto vyao, wanacheza basi. Nani anajali? Lakini tunahangaika sana kwa ajili ya maisha yako. Tunaumia sana kwa ajili ya maisha yako. Tunalia na wewe katika shida yako. Tunafurahi na wewe katika mafanikio yako. Kwa sababu wewe ni mtu special. Wewe ni mtu mpako mafuta. The anointing of God. Wewe si mtu wa kawaida. Watakudharau sana, watu wakudharau. Hawajui watendalo, wahurumie. Lakini wewe ni mtu special. Mungu hataki umnyanyase mtoto wa Mungu aliyooshwa kwa damu ya Yesu. Mungu hataki umdharau yeye aliyooshwa kwa damu ya Yesu. Maana Yesu kafanya kazi kubwa kumleta huyu nyumbani mwa Bwana. Jamani, kumwambia mtu aache pombe si kitu rahisi. Kuambia watu waache sigara.
Sio kitu rahisi. Kuambia watu waache wanaume na wanawake si kitu rahisi. Wameimba kanisani kitu gani? Unafikiri hiyo tu inasaidia? Haleluya! Bwana apewe sifa. Anaona kama dada zake tu, dada fulani jambo, na bado akapita tu akakuacha. Huyu hana haja na wewe, yeye ameokoka, mwili wake umekufa. Haleluya! Ni Mungu tu. Mungu ametusaidia kutupa upendo wa ziada. Upendo nilionao mimi sio wangu, ni Yesu ameingiza upendo ndani. Haleluya! Unaweza ukaniudhi, unaweza ukanikosea sana, lakini hayo yanaishaga mara moja. Ukimwona tena Mama Rwakatare sio yule aliyokasirika, tayari nimeshafuta, nimesamehe. Haleluya! Unashangaa watu wanasema anaongea na yule, anaweza kuongea na yule, sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Haleluya! Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. You are, you are, you are ndani yangu. Haleluya! Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Haleluya! Unasamehe. Biblia imesema 70 mara 7 msamehe ndugu yako. Ili moja tu linakutenganisha na ndugu yako, moja tu. Watu wanahama makanisa kwa moja tu, moja tu. Jamani, mbona 70 mara 7 iko wapi? Haleluya! Bwana apewe sifa. Alimkimbilia mtumishi wa Mungu, alimkimbilia Elisha, akasema, Bwana wangu ajua mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu, aliyemcha Mungu, alienda kwa uaminifu, na sasa amekufa. Mimi ni mjane, nimeachiwa watoto wawili wanauzwa. Wow! Wow! Mtumishi wa Mungu akakaa, akamwangalia, akamhurumia, akakumbuka mume wake jinsi alivyokuwa anapita pita, anapita. Unaweza kuona hawa wamesimama, kina Mwakibete wamesimama hapa, ndio kumtumikia Mungu, wapigieni makofi, ndio kumtumikia Mungu. Haleluya! Mkosi wasema ndio. Haleluya! Naambia tunapanda kiwango siku hadi siku. Haleluya! Kinachofaa kuchukuliwa tunakichukua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naongea na mtu ambaye amekwama na madeni. Naongea na mtu ambaye ana deni la benki ameshindwa kulipa, anadaiwa na SACCOS, anadaiwa na vikoba, anadaiwa na finka mbaya, anadaiwa kwenye upatu, anapeana, zamu yake imefika hawezi kutoa. Mbaya. Naongea na mtu ambaye amekwama kodi ya nyumba. Taanza mfuko maalum, taanza mfuko maalum wa kusaidia watu wanaokwama kabisa kulipa kodi ya nyumba. Unaniangalia sana kwa ushangao, lakini siku zote habari njema zinashangaza. Haleluya! Kama tunasaidia watu kwenye mazishi, tunanunua majeneza 500,000 nanunua kwa sababu baba yake mshirika wako amefariki. Kwa nini tukusaidie kodi ya nyumba? Usiniangalie mimi kwa sababu sio mimi nitafanya, ni Mungu atafanya. Wewe pia ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Mchungaji anakuja jasho linamtoka. Mtu mmoja meja mali Sana. Hey jamani, haleluya. Huyu mtoto wangu akamwangalia yule mchungaji akamhurumia, maana na mke wake wao wanaendaga sana kusimamia kanisa lile. Bwana asifiwe sana. Akamwona yule mchungaji anavyohangaika, akaongea na rafiki zake, akaongea na wenzake waliofanya nao kazi, wakafanya mchango peke yake bila kuniambia, bila kuambia wachungaji. Mchungaji nao alikwambia? Hakuna, hakutuambia. Akanunua RAV4 ya milioni 17. Bwana apewe sifa. Mtu mmoja RAV4 ya milioni 17 mchungaji amepewa, hakubali, anatetemeka. Hii ni gari, anaogopa kuingia kwenye gari, anaogopa hii, mbona hii gari yako kaa mbele. Bwana apewe sifa. Mungu ashinde kukusaidia, Mungu ashinde kuingilia kati, Mungu ashinde kukuinua. Kuwa mwaminifu. Kaa mbele za Bwana, uwe mwaminifu, Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Kama alivyotenda kwa mchungaji Sebastiani Kimario, hakuwaza wala kufikiri hata kupata baskeli au pikipiki hakuwaza, lakini kufumba na kufumbua akapewa gari, akapewa ufunguo, akaangalia, kwani jina la nani? Anafuta macho. Mchungaji Sebastian Kimario, hii na hii kadi yangu yako ndio umepewa. Haleluya! Mungu atakushangaza kwa jina la Yesu. Mungu atakupa mpenyo kwa jina la Yesu. Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Mungu hatakuacha. Mungu ni mwaminifu. Alimlilia mtumishi wa Bwana. Katika deni lako mlilie Bwana. Katika kila nyumba ina msiba wa madeni. Kama sio ya benki, na deni la kwa Mpemba chakula, au mtu anayepitisha samaki, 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 samaki wabichi, samaki wabichi, ana hamu ya samaki wabichi, amechukua bili ya samaki, anadaiwa 30,000 ni kesi. Nilikuwa napita karibu nyumba ya mshirika mmoja, nikapita, nilikuwa natafuta ndugu yangu, nikamkuta yuko nje anashindana na mtu wa samaki. Kwani nini bwana, nakupa hela yako? Akamwambia bwana, mume wangu hayupo, na mimi najua hana mume, anataka kujiokoa. Leta hela yangu, mimi siwezi. Shilingi zangu 43,000. Nilikuwa na hela mle kwenye pochi kiutu uzima. Nikamwambia njoo hapa leo. Kabisa mchungaji bwana, achana naye huyo. Nikachukua hela 50,000 nikampa. Kona 7,000 utaanzia maisha. Bwana asifiwe sana. Kitaeleweka. Lazima kitaeleweka. Haleluya. Nilipofika mbali akanipigia, mchungaji, wewe ni malaika. Nikamwambia mimi malaika, eh. Anasema uliofanya najua Mungu tu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hakuna aibu tena mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Hakuna mateso tena mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Hakuna kuonewa tena na madeni kwa jina la Yesu. Mungu atafanya njia pasipo njia kwa ajili yako. Mungu atafungua milango ya baraka kwa ajili yako. Ulivyoumia imetosha. Hata Mungu anasikitika. Unadaiwa. Unadaiwa gari. Pigeni makofi muone sesere. Bwana pewe sifa. Tunazaa wenyewe, wajukuu wamekuwa. Sasa wanatutia moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Najua mambo ya madeni ilikuwa ni kama kitu kipya kwetu sisi wa Tanzania, si ndio jamani? Kwa kweli watu wote walikuwa wanaogopa kukopa kopa, lakini sasa yakaja mashirika ya kukopa chungu nzima ya kukopesha. Watu wasema kwa nini sichukue, kwa nini sichukue? Nakuta unapoteza nyumba kwa hela ndogo, nakuta unapoteza gari kwa hela ndogo, na yeye afanye chochote, haya anafanya hili inashindikana, hili inashindikana. Mimi nasema hata kama Umerogwa. Mimi nasema hata kama umefungwa, kwa maombi ya leo utapata mpenyo, kwa maombi ya leo utapata kufunguliwa. Wachawi wananuiza, wanasemea maneno, huyu awe maskini mpaka azikwe na jamvi mbaya, huyu afilisike mpaka mke amkimbie. Yaani hamjui siri tulizo nazo. Mimi napata hao wachungaji vijana wakienda kwenye redio, siku moja naweza nipate message 1000. Sasa mimi mchungaji mmoja napata message 1000, napata message 800, na zote ni kilio na masikitiko. Mke wangu amenikimbia mchungaji, nimeachiwa watoto 4, sijui nifanye nini. Mchungaji, hata hela ya kula sina, lakini najua ukiniombea Mungu atatenda. Mchungaji, Bwana asifiwe sana. Naomba sema neno tu juu ya maisha yangu, kwa sababu biashara yangu imefilisika kabisa, sijui niende wapi. Mchungaji, mimi nilikuwa nauza shilingi 300,000 kwa siku, sasa hivi hata 20,000 sipati kwa siku. Mbaya. Watu wana manung'uniko, watu wana malalamiko. Hesabu simple. Kwa benki, mabenki wale wakina nito watatusaidia kuboresha. Lakini tuko nasema sisi watu 10 tunaujuana. Tukisema tunapeana milioni 1 kila mwezi, tutakuwa na milioni 10. Omba mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Neno hili ni langu. Asante Mungu. Asante kwa kuona madeni yangu. Asante kwa kuona nawiwa. Asante kwa kuona Mungu nadaiwa. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Naona unanitoa, naona ukinivusha, naona ukiniinua, naona ukinisaidia, naona ukiniondolea madeni, naona Mungu nibebe. Asante Mungu, naona Mungu aliye juu, naona baraka, naona mafanikio, naona ushindi, naona maendeleo. Asante Mungu, asante.
Asante Yesu, unatuwazia mema Bwana, umekusudia kutuinua Bwana, umelituma neno lako mchana wa leo.
Asante Mungu, asante. Asante Mungu. Asante. Asante Yesu.
Tunakushukuru Bwana Yesu, tunajua unakwenda kuleta hatua mpya katika maisha yetu ya uchumi, katika maisha yetu ya biashara, katika njia zetu za vipato, katika vyanzo vyetu vya mapato. Bwana asante, asante kwa neno lako, asante kulituma neno lako kutuponya tena mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Yakobo 4:7, mpingeni shetani naye atawakimbia, karibieni Mungu naye atawakaribia. Ni kipindi kizuri cha kila mtu kukemea. Unajua unapokemea usifikiri ni kazi ndogo, lakini mambo makubwa yanatendeka. Kemea kabisa kwa nguvu zako zote. Kemea umaskini, kemea ufukara, kemea roho za kuambukizwa umaskini, kemea roho ambazo za kurithi umaskini, kemea zote, ujikate nao. Wao wakuendesha magari, wao utaendesha. Wao hawakukaa kwenye ghorofa, wao utakaa. Wao hawakupanda ndege, wao utapanda. Bwana usafiri kuanzia sasa utakwenda Kenya kwa jina la Yesu.
Bwana usafiri kuanzia sasa utakwenda Kenya kwa jina la Yesu, utakwenda Kongo kwa jina la Yesu, utakwenda Marekani kwa jina la Yesu, utakwenda China kwa jina la Yesu, utakwenda India kwa jina la Yesu, utapanda pipa kwa jina la Yesu.
Utakwenda Kongo kwa jina la Yesu. Utakwenda Marekani kwa jina la Yesu. Utakwenda China kwa jina la Yesu. Utakwenda India kwa jina la Yesu. Utapanda pipa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Najua mtu kuinuliwa ni wazo moja tu. Mungu akupe wazo moja tu. Katika ile wazo moja, Mungu akupe njia ya kuifanyia kazi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku hizi hakuna changazo cha kwambia kaa hapa nikufundisha biashara. Siku hizi hata watu wenyewe wanaosema ujasiriamali ni kwa pesa, hapendwi mtu. Sio kwamba utafundishwa ujasiriamali bure bure.
Lakini hapa si tunatoa bure. Ni mama yenu natoa bure. Mimi lecture yangu moja ni dola 1000. Mimi nikisimama mahali watu wananiita, we want Mama Rwakatare to be our guest of honor. Nini nini nini. Ni dola, yani ni kama milioni 2. Ya pap, pap. Nikitoka hapo na milioni 2 nimekuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi natoa lecture bure.
Amen.
Thawabu yangu iko mbinguni. Mungu ndiye ananilipa. Usiposikiliza kwa makini, watu watakupita, utabaki hapo hapo. Unajua lazima nianze upya kufundisha mambo ya biashara kwa sababu nilioanza nao wengi hawapo. Ni kweli au uongo? Mzee Chengele, ni kweli au uongo? Watu wamepata miujiza yao, wamekata kamba. Lakini Mungu awabariki huko huko waliko. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu hawezi kujua ni nani kamuinua, lakini Mungu anajua mimi ndio niliwainua. Mungu anajua. Anataka kuleta, lakini yuko kwenye ndege. Siku moja nimeshangaa, nienda Dubai, nimekuta watu ambao nimewafundisha mimi kama 14 hivi. Nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu wewe ndio unaona siri. Hata kama sasa hivi waendeshe mashangingi, lakini mwalimu ni mimi.
Amen.
Hata kama sasa hivi wapande ndege, lakini I am the teacher.
Amen.
Haleluya. Nilipewa bure, natoa bure. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Niingie katika stage ya kukusaidia kuchukua mbegu. Watu wamesikia kuna mtaji, mtaji wa mbegu. Huu mtaji ni kwamba ni pesa zimeombewa, ni pesa ndogo tu imeombewa, lakini imeombewa kwa ajili yako wewe. Hela ya Mungu haiwezi kukaa peke yake, lazima itazaa matunda. Bwana asifiwe sana. Unajua kama molecule, yani kama tegu, hata kama kikatika kapande kadogo tu katazaa tegu wengine, na aka kambegu ni kadogo, lakini katazaa pesa zingine, pesa zitakuwa nyingi. Ninazo shuhuda nyingi, lakini kwa sababu ya muda hatuna muda wa kuweza kusikiliza hizo shuhuda. Tunasikiliza Jumapili ijayo. Lengo ni kwamba ukadumbukize kwenye biashara yako, kwenye pesa zako, na hiyo pesa itakusaidia. Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu anaweza kutenda muujiza? Amen. Mungu anatenda muujiza. Tumbukiza hiyo hela kwenye pesa zako nyingi, anza biashara. Unaenda kununua mali, tumbukiza na hiyo hela uende ukanunue mali. Ile mali itakusaidia. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi naomba wachungaji na wazee wa kanisa waje mbele. Tulie mahali ulipo, mbegu itakufuata mahali ulipo. Wachungaji na wazee wa kanisa, njooni mnisaidie. Tulia kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Bwana apewe sifa. Umeona hiyo hela ni shilingi 200. Hiyo hela ni shilingi 100, lakini imeombewa, si ndio jamani? Na kwa sababu imeombewa, amini kwamba itatenda muujiza. Najua Elisha, Bwana asifiwe. Bwana Yesu, tumeshaomba, lakini elekeza mkono mahali hapa. Maombi ya wengi yana nguvu. Elekeza mkono mahali hapa, tunaomba tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele yako na tendo hili kwa imani ya kwamba ilete ufufuo katika biashara za watu wako, katika jina la Yesu. Ilete ufufuo katika kazi zao, katika jina la Yesu. Ilete ufufuo Mungu katika maisha yao, madeni yakome, baraka zishuke katika jina la Yesu, wafanikiwe katika jina la Yesu, wainuliwe kiuchumi. Mungu, ninakushukuru kwa maana unatenda. Ni kwa jina la Yesu Bwana wetu nimeomba, wote tuseme amen.
Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, natazama nilikotoka na hapa nilipo, wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama simu isingesimama.